Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Heche ameibua hisia mseto kwa Watanzania baada ya kuuliza ikitokea Dr. Slaa amefia gerezani, rais atawaambia nini wa Tanzania? John Heche amehoji juu ya kukamatwa na kunyimwa dhamana kwa aliyekuwa katibu mkuu wa chama hicho Dr. Wilbrod Slaa, na pia endapo akifariki taarifa itakayotolewa itakuwa ya aina gani? Namnukuu, mzee kama Dr. Slaa, mzee wa miaka 76, amekuwa mbunge kwa miaka 15, amekuwa katibu mkuu wa Chadema, amekuwa balozi, unamkamata kesi ambayo ina dhamana, unatumia mahakama kumwangamiza. Hivi akikufia Rais Samia unamtoaje? Unatuambiaje watu kwamba amekufa tu kifo cha kawaida? Leo wakakuambia Dr. Slaa hatupo naye tena, unawaambiaje Watanzania? Heche ameyasema hayo alikuwa akizungumza Februari 12 mwaka 2025 kwenye mkutano wake wa hadhara Sirari, jimbo la Tarime vijijini, jambo ambalo limeibua komenti nyingi sana, na kwa mara ya mwisho ni kama kesi ya mzee huyo ilihailishwa. Sasa naona komenti ni kali sana. Moja kati ya wadau ameandika pale, mzee akitenda kosa hafungwi. Mtu mwingine ameandika atakayetangaza ni Bwana Jela na sio Rais Samia. Amekufa na maiti yake ipo chini ya Bwana Jela kwa mujibu. Mtu mwingine ameandika akiwa mbunge akifanya uhalifu aachiwe kwa kuwa mbunge miaka 15, mbona unashindwa kuelezea sera ueleweke? Mtu mwingine ameandika Chadema nao wana watu. Mtu mwingine ameandika rais ndio alimtuma aeneze uchochezi, acheni sheria ichukue mkondo wake. Mbona sie wa hali ya chini kila siku tukitenda kosa tunaadhibiwa? Acha iwe fundisho kwa wanasiasa wengine watii sheria bila shuruti. Mtu mwingine ameandika brother, huo ujinga ongea ya maana tu, tukusapoti. Wazee wangapi washafia jela, kimetokea nini? Mtu mwingine ameandika sheria ya Tanzania haifati sheria, na ajabu ni kuwa bado kuna mtu hajaamua kusikiliza kuelewa, eti kwa sababu tu anaongea kiongozi wa upinzani. Hili nalo ni tatizo Bongo. Mtu mwingine ameandika kwa hiyo wanaokufia gerezani wanyama, mmetawaliwa na ubinafsi na umimi, mwana kulitafuta mwana kulipata. Mtu mwingine ameandika kwa hiyo magereza mzee ni yeye peke yake, ongea pointi. Mtu mwingine ameandika uzee mwisho Bagamoyo, kwamba ukiwa mzee ndio unaruhusiwa kuvunja sheria. Mtu mwingine ameandika kwa hiyo ukiwa mzee hutakiwi kufanya makosa. Mtu mwingine ameandika kwani hao wengine wakifa anawaambia nini? Acha ujinga. Mtu mwingine ameandika kwani kaua mpaka asipewe dhamana? Mbona CCM mnajishushia hadhi jamani? Sasa hizo ndizo baadhi ya comment, huku watu wengi wakimshambulia makamu huyo wa Chadema John Heche. Naomba usikilize sauti yake hapa, halafu udondoshe maoni yako hapa. Nini mtazamo wako kufuatia hili hapa?
Mzee kama Dr. Slaa, mzee wa miaka 76, amekuwa mbunge miaka 15, amekuwa katibu mkuu wa Chadema, amekuwa balozi. Unamkamata kesi ambayo ina dhamana, unatumia mahakama kumkandamiza. Yule mzee kwa umri wake, mimi nimeenda kumuona Segerea, ni mzee sana, miaka 76. Hivi akikufia Rais Samia, unamtoaje? Unawaambiaje watu kwamba amekufa tu kifo chake natural? Wewe umemshikilia ndani, leo ukaamka wakakwambia Dr. Slaa is no more akiwa gerezani, unamtoaje? Unawaambiaje Watanzania? Kwa haya mambo haya sisi wengine tunayasema ili watu wajue kwamba uonevu ni kitu kibaya. Hebu fikiria wewe ukionewa, na huu uonevu ndio unaendelea matabaka kwenye nchi hii. Kuna watu ambao wakikosea hawaguswi, wengine hawajakosea wanaguswa. Matabaka kwenye matibabu, matabaka kwenye elimu. Elimu anayosoma mtoto wako sio elimu anayosoma mtoto wa waziri. Matibabu unayotibiwa ukienda kituo cha afya tulichokiacha hapo kunguni tupu.